La viumbe hai lina viumbe vingi, wanyama na binadamu wakiwemo. Maisha ya viumbe hivi yanaweza kuchangamana kulingana na aina gani ya wanyama, kwani kuna wanyamapori ambao wengi ni hatarishi kwenye maisha ya wanadamu na wale wanyama wanaotegemea binadamu katika maisha yao. Kwenye kuchangamana kwa wanyama na binadamu, kuna hatari ya kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Na kwa kutambua hili, ndio maana ikatengwa siku ya kuongelea magonjwa yaliyopo baina ya wanyama na binadamu. Siku ya Zoonosis duniani. Siku hii huadhimishwa kila mwaka tarehe 6 Julai. Siku hii ni muhimu sana kwa sababu inaadhimisha mafanikio makubwa ya kihistoria na pia inalenga kuongeza uelewa kuhusu magonjwa ya zoonotic. Magonjwa haya ya zoonotic au zoonosis ni magonjwa ya kuambukiza yanayoweza kuambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na kinyume chake. Magonjwa haya yanaweza kusababishwa na vimelea mbalimbali kama vile virusi, na mfano wa magonjwa yake ni kama COVID-19, Ebola, mafua ya ndege na kichaa cha mbwa. Mbali na virusi, lakini pia magonjwa haya yanaweza kuambukizwa na bakteria, vimelea mbalimbali na hata kuvu ambao wanapelekea kupata minyoo. Magonjwa haya yanaweza kuenea kwa njia mbalimbali, ikiwemo kugusa moja kwa moja wanyama walioambukizwa au majimaji yao ya mwili, kupitia wadudu kama mbu au kupe, kutumia chakula au maji yaliyochafuka na kuwa kwenye mazingira yaliyochafuliwa na wanyama au binadamu. Siku hii huadhimishwa tarehe 6 Julai kwa kukumbuka tukio muhimu la kihistoria, kwani Julai 6 mwaka 1885 mwanasayansi wa Ufaransa Louis Pasteur alifanikiwa kutoa chanjo ya kwanza ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa, yani rabies, kwa mvulana aliyeumwa na mbwa mwenye kichaa. Chanjo hiyo ilifanikiwa kumwokoa mvulana huyo. Tukio hili liliashiria mwanzo wa juhudi za kuelewa na kuzuia magonjwa ya zoonotic. Siku hii ni muhimu kwani huongeza uelewa, yani kuwafahamisha watu juu ya hatari za magonjwa ya zoonotic na jinsi yanavyoathiri afya ya binadamu na wanyama. Lakini pia kuzuia milipuko kwa kutilia mkazo umuhimu wa utafiti na hatua za kuzuia milipuko ya magonjwa haya. Kutoa elimu kwa kuelimisha watu wanaofanya kazi kwa ukaribu na wanyama kuhusu hatari zinazohusiana na magonjwa ya zoonotic, na mwisho kuhakikisha mazingira salama ya afya kwa kukuza ushirikiano kati ya sekta mbalimbali, kuhakikisha afya ya binadamu, afya ya wanyama na mazingira, kwa kuwa afya zote hizi zimeunganishwa. Mbinu hii ni muhimu katika kudhibiti kuenea kwa magonjwa haya, kwani takriban asilimia 60 ya magonjwa yote ya kuambukiza yanayojulikana na asilimia 75 ya magonjwa mapya yanayoibuka yana asili ya zoonotic. Ili kujikinga na maambukizi haya, inatupasa kuzingatia usafi wa mikono kwa kuosha mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji tiririka, hasa baada ya kugusa wanyama. Usalama wa chakula kwa kupika nyama vizuri, kuepuka unywaji wa maziwa mabichi yasiyochemshwa na kuhakikisha maji ya kunywa ni safi. Pia chanjo kwa wanyama na mifugo dhidi ya magonjwa yanayojulikana kama kichaa cha mbwa yatasaidia kuepukana na maambukizi haya. Vilevile epuka kugusana na wanyamapori na udhibiti wa wadudu kama kutafuta kinga dhidi ya kuumwa na mbu na kupe kwa kutumia vyandarua au dawa ya kuzuia wadudu. Na usimamizi bora wa mazingira kwa kudhibiti makazi ya wanyama na kuhakikisha usafi katika mazingira yako. Tunapoadhimisha siku hii, tukumbuke kulinda na kusimamia afya ya wanyama wanaoishi pamoja na binadamu kwa kuwapa chanjo na kuwaweka kwenye mazingira safi. Kwani tunapozuia magonjwa kwa wanyama, tunalinda pia na afya zetu. Hii ni kalenda ya leo, nami Elesia Haule.
Shukran sana Profesa Mshiriki Elesia Haule kwa kutujuza hayo kuhusiana na magonjwa ambayo yanaambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu au binadamu kwenda kwa wanyama, magonjwa ya zoonotiki. Na hapa tunaungana na Vainess Laizer, huu ni mtafiti wa tumbusi huko Serengeti. Karibu sana Vainess na habari za asubuhi.
Salamu sana Azam TV, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni salama sana. Tunafurahi kuungana nawe Vainess, na utuambie, je, kila mnyama anaweza kuambukiza haya magonjwa kwa upande wa wanyama wanaofugwa na wale wanyama pori?
Ni kweli kabisa wanyama pori na wanyama wanaofugwa wako kwenye group hilo la kuweza kuambukiza magonjwa tofauti tofauti kwa binadamu, hasa pale ambapo tunatumia mfano nyama, maziwa, ama tupo pamoja kwenye maeneo na hawa wanyama wakiwa na hayo magonjwa, inakuwa ni rahisi sana sisi kwetu kupata haya magonjwa kwa njia ya hewa. Ukija kwenye direct contact na hawa wanyama, mfano kama mtu aking'atwa na mbwa mwenye kichaa anaweza pata kichaa, ama nyani akakufuata akakukwarua kama ana kaugonjwa kake anaweza akakupatia. Lakini pia ukinywa maji au ukinywa maziwa au nyama ambayo haijatengenezwa vizuri kutoka kwa jamii ya wanyama ambao tunakula nyama zao na maziwa, unaweza pia kupata magonjwa mfano kama brusela. Kwa hiyo wanyama ni wazuri, lakini pia wana hizo risk za kutuletea magonjwa kwenye maisha yetu.
Ndio Vainess, labda tafiti zinaonyesha vipi, wapi wanaongoza kuambukiza wengine? Ni wanyama kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu au binadamu kwenda kwa wanyama, au kipi ni kipi hapo?
So kama profesa alivyotangulia kusema, 60% ya magonjwa yote yanaambukiza origin yao ni wanyama. Kwa hiyo mara nyingi origin ya magonjwa mengi kwa binadamu yanatokana na wanyama, na hii ni kwa sababu ya mwingiliano ulioko kati ya wanyama na binadamu. Mfano kama maeneo ya hifadhi, kuna watu vijiji vyao viko vinapakana na hifadhi za wanyamapori. Hao watu wako kwenye risk kubwa sana ya kupata wanyama na ya kupata magonjwa samani, na ni kwa sababu wanyama walioko maporini hawafanyiwi vaccination. Sio kama ukifuga mbwa wako ndani unaweza ukamfanyia chanjo, lakini wale wa kule hawafanyiwi. Kwa hiyo saa nyingine magonjwa yanayokuwepo kule, wale watu wanaoishi karibu na hifadhi wanaweza kupata hayo magonjwa. Lakini pia magonjwa haya yanatokana na kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, watu tunasogea sana karibu na wanyama. Pia wanyama wengine wanapungua ambao huwa wanasaidia kuregulate tunasema ecosystem health. Mfano utafiti wangu wa tumbusi, mimi naangalia ndege wanaokula mizoga. Ndege hawa wanaokula mizoga wanakula mizoga ambayo hata saa nyingine ina magonjwa. Ndege anakula hata mzoga wenye kimeta. Kwa hiyo anavokula ule mzoga, ile sumu ya kimeta haisambai. Yeye mwili wake una asidi nyingi sana, kwa hiyo unatunza vile virusi, hausambazi. Kwa hiyo hawa ndege sasa wakiwa hawapo, ina maana kwenye ecosystem tayari tutaona kwamba kutakuwa kuna maongezeko ya haya magonjwa yanayotoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Kwa hiyo mpaka zilivyo sasa takwimu ni kwamba magonjwa mengi origin yake zinatokea kwa wanyama na ni kwa sababu ya mwingiliano na sababu zingine kama mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio hapo Vainess tunaona jamii hizi ambazo zinakaa karibu na maeneo ya misitu au mbuga na maeneo ya hifadhi, magonjwa yapo kwa kasi sana. Ni magonjwa gani hasa ambayo yanakuwa yapo kwa kiwango kikubwa ambayo yanatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, hasa maeneo ambayo yanakaa karibu na hifadhi au mbuga au misitu na vitu kama hivyo?
So magonjwa makubwa ya kwanza inategemea of course na wanyama walioko, lakini kuna ugonjwa wa kimeta nadhani tumewahi kusikia sana. Kuna ugonjwa wa kichaa cha mbwa tumesikia, kuna mafua ya ndege tumesikia, kuna ugonjwa ambao unatoka kwa popo kuja kwa binadamu. Kuna ugonjwa kama homa ya matumbo, typhoid, kichocho. Hiyo yote zinatoka kwenye wanyama ambao wako misituni na maeneo ya hifadhi na kuja kwa binadamu. Kwa hiyo ni vyema sana hizi jamii zinazokaa karibu na misitu na hifadhi kuwa na proper systems za usafi, lakini pia na maisha kwa ujumla, hata kwenye kufuga, kwa sababu saa nyingine magonjwa yanaweza kutoka kwa tuseme kwa mbogo yakafika kwa ng'ombe, alafu ndio yakaja kwa binadamu. Kwa hiyo ni pia katika kuangalia mifumo mizuri ya kufuga wanyama kwenye sisi jamii ambazo tunakaa karibu na maeneo ya hifadhi, ili tuweze kujaribu kuzuia haya magonjwa. Pia mbu wanasababisha magonjwa mengi sana, sio tu malaria. Kuna ugonjwa wa malale, Kuna ugonjwa wa elephantiasis, ile mtu anakuwa amevimba, yule ni mbu anasababisha. Kwa hiyo pia kutunza mazingira na usafi ili kuangalia kusiwe na haya mazalia ya magonjwa na wale ambao wanabeba haya magonjwa kwenye maeneo yetu.
Hapo umezungumzia mafua ya ndege. Sasa haya yanatokaje? Kwa sababu ndege wale wa mwituni si hawaingiliani na binadamu, wao wanapaa wako angani angani huko huku, vijiji vinaendelea na maisha yao. Hapo inatokeaje?
Mafua ya ndege ni universal, kwa maana yanaweza kutoka kwa ndege wa mwituni alafu yakafika kwa ndege tunaofuga, mfano kuku, bata, si ndio? Hao ni ndege, kanga, njiwa wengine, kuna watu wengine wanafuga njiwa. Kwa hiyo kwa sababu yale yanakuwa transmitted kwa ndege, yakifika kwa ndege sasa tunaofuga, hapo ndo panapokuwa na shida. Unaweza ukakosa mifugo yako, lakini pia inawezekana ukapata na wewe pia ukapata ule ugonjwa. Mfano mzuri ni mafua ya ndege ambayo yalitokea China nadhani kipindi fulani. Yeah. Kwa hiyo kwa staili hiyo magonjwa yanaweza yakawa transferred from wanyama kwa wanyama tunaofuga kwa binadamu sisi tunaofuga.
Ndio, na tuelewe hapo, kwa kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama kuna ni rahisi ama ngumu kiasi gani? Mfano kama tulivyokuwa sisi tuna corona, tulikuwa tunajilinda tu, lakini ndani mtu anapaka anafuga mbwa au anaenda kuchunga, kavaa tu barakoa, lakini atamgusa mnyama, atafanyaje na vitu kama hivyo. Ni vigumu ama ni rahisi kwa kiasi gani kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama, wawe wa nyumbani au wa mwituni?
Kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama ni rahisi vile vile, lakini pia ni kwa sababu sasa sisi binadamu tayari tuna mifumo yetu ya afya. Mfano kama tukizaliwa kuna chanjo nyingi sana tunachomwa, ukiumwa tu kidogo kama fua umekunywa dawa, unaelewa. Kwa hiyo ile mifumo yetu sisi ya kiafya ya binadamu inatufanya sisi magonjwa kurudi kwa wanyama inakuwa ni ngumu. Sio kwamba haiwezi kutokea, lakini urahisi wake unakuwa ni mgumu zaidi kushinda kutoka kwa wanyama kuja kwetu kwa sababu ya mifumo yao ya afya. Ndio maana mwanzoni nilitangulia kusema mfano ukifuga wewe mwenyewe wanyama ni rahisi ukawatibu kama mbwa, ukawafanyia chanjo na nini, kwa hiyo wao kupata magonjwa ya kukuambukiza ngumu. Lakini kwa wanyama ambao hawana hizo system za afya inakuwa ni rahisi sana wao kutuambukiza sisi magonjwa. Kwa hiyo kwetu, kwa sababu ya mifumo yetu ya afya inakuwa ni changamoto kidogo kupeleka magonjwa kwa wanyama, lakini sio kitu ambacho hakiwezi kutokea, kinaweza kutokea ila kwa uchache.
Ndio. Na Vainess, sasa unatuambia nini, sisi tufanye nini zaidi ili kuepukana na magonjwa kwa wale ambao tunawafuga nyumbani, lakini kwa jamii ambazo zipo karibu na maeneo ambayo wanaingiliana na wanyamapori kama kule Ngorongoro na vitu kama hivyo?
Kitu cha kwanza ni tunaangalia ni usafi. Yani tukizungumzia usafi tunazungumzia usafi wa kila kitu. Usafi wa jinsi unavyofuga wanyama wako, uhakikishe wanapewa chanjo, hasa wale tunaofanya domestication ya wanyama, tuhakikishe wanapata chanjo, maeneo yao wanayokaa ni masafi. Tuhakikishe maeneo yetu sisi tunayokaa ni masafi ili yasiwe na mazalia ya hawa wanyama ambao wanabeba contamination za magonjwa. Na pia kuzuia, mfano kama kipindi cha COVID tumekuwa tukisisitiza sana kunawa mikono kila saa, yani system zote za usafi, kunawa mikono kila saa, kufanya chanjo zetu wenyewe, kufanya chanjo za wanyama tunaofuga, maeneo yawe masafi, tukitumia tuna wale wanaochinja maeneo yao ya kuchinja yawe masafi, wafanye kwa system zinazotakiwa kwa ajili ya usafi na afya. Tunapokunywa maziwa, tunapopika nyama, tuhakikishe zinapikwa vizuri, tunachemsha vizuri maziwa ili kuua vijidudu vyovyote ambavyo vinaweza kuwepo. Lakini pia unapotokea mlipuko wa haya magonjwa, ni vizuri sana kufuata sheria na taratibu za kiafya zilizowekwa ili tusiendelee kuwa na mwingiliano na maambukizi haya kati ya wanyama na binadamu.
Asante sana Vainess.
Asante.